Hii ni Focus News Up to Date.
Umoja wa Falme za Kiarabu UAE umetangaza kusitisha safari za ndege kwa abiria kutoka Tanzania, Kenya, Ethiopia na Nigeria na kuongeza vikwazo kwa usafiri wa ndege za Uganda na Ghana kuanzia Desemba 25. Mamlaka ya Kitaifa ya Kudhibiti Dharura na Majanga na Mamlaka ya Usafiri wa Anga wa nchi hiyo zimesema hatua hizo mpya zitaanza kutekelezwa kuanzia saa 1:30 usiku wa Jumamosi. Hatua hiyo inajumuisha kusimamisha kuingia nchini humo kwa wasafiri waliokuwa katika nchi hizo nne siku 14 kabla ya kusairi UAE. Hata hivyo, safari za ndege kutoka UAE hadi nchi hizo zinaendelea kama zilivyoratibiwa. Nchi hiyo pia imeweka masharti mapya kwa usafiri kwa abiria wanaokuja kwa ndege za moja kwa moja kutoka Uganda na Ghana. Raia wa UAE wamezuiwa kusafiri kwenda nchi hizo nne za Kiafrika isipokuwa kwa matibabu ya dharura, ujumbe rasmi na ufadhili wa masomo. Hivi karibuni Tanzania ilizindua mashine nyingine kubwa ya kisasa kwa ajili ya kupima kipimo cha haraka cha COVID-19 kwa wasafiri wanaoenda nchi za Falme za Kiarabu baada ya nchi hiyo kuwataka wasafiri wanaotoka Tanzania kwenda Dubai kupata vipimo vya masaa 48 na kisha kumalizia na kipimo cha saa 6 kabla ya safari. Hii ni Focus News Up to Date na mimi ni Malaki Filipo.
Hii ni Focus News.